Hii serikali, na tunauliza mahakama na polisi waache kuwa na double speak, waache kuwa na favorism on one side. Wale wa upande wa serikali wakiongea matamshi ambayo inaleta hali ya taharuki kwa wananchi, ambayo inaharibu amani, tumeona hakuna kitu wanafanyiwa. Mmoja wetu akijaribu kuongea, unashikwa, unavurugwa, unasumbuliwa, unatumiwa askari. We want to tell the judiciary and also the police, your duty is only one, to respect the constitution of this country. The police to enforce the laws of this country without favorism, without applying a double speak. Mtu akifanya makosa, awe ni wa upinzani ashikwe, awe ni wa serikali ashikwe. Tungetaka taifa letu, tumeunganishwa na katiba, kila mtu aheshimu katiba. Serikali na kiongozi wake aliapa kwa katiba na akaapa ya kwamba ataheshimia na atalinda wananchi na mali yao, ahakikishe ya kwamba matamshi kama yale ya Kaluma ikitolewa na yale ya wale wengine wa upinzani, hata yeye akamatwe, apelekwe gerezani, ajibu mashtaka kama wale wengine. Tumekuja leo kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na kama viongozi ambao wanaowajibika, tunaona viongozi ambao wamechaguliwa, viongozi ambao tulitarajia watapatia taifa mwelekeo tukielekea katika uchaguzi mkuu, jinsi ambavyo wanatoa matamshi ambayo yanaleta hali ya taharuki na utatanishi baina ya makabila, baina ya wakaaji wa hapa Nakuru Town, wakiwemo mstari wa mbele Mheshimiwa Arama ambaye sidhani kama anafaa kuitwa mheshimiwa tena kwa jinsi ambavyo anavyotenda na anavyofanya mambo hapa mjini kwetu. On Friday tulikuwa na mkutano hapa na tulikuwa tuanzie mkutano pale stage ya 140 na soko Mjinga, lakini yeye Arama aidha sababu ya mafikra yake ama uduni wa kufikiria kwake akapangia kiongozi wetu Rigathi Gachagua wahuni ambao waliweza kupiga gari yake na wakadunga watu wawili na visu. Tunataka kuambia Arama ya kwamba ulifanya vizuri, tukajua rangi yako kamili. Tulikuwa tunafikiria tuko na wewe katika muungano ukiwa katika Jubilee, lakini matendo yako ni dhahiri na ni wazi ya kwamba tumeona uko katika Kenya Kwanza. Matendo yako inaonyesha wazi ya kwamba wewe unaajibikia na unatumikia mlengo wa serikali inayokandamiza watu, serikali ya Kenya Kwanza. Niseme tu, juzi tulikusikia ukisema ya kwamba kama kiongozi wa Nakuru Town West wa UDA ameshindwa kuleta fujo na kusimamisha mikutano hapa Nakuru Town East, wewe utazidisha, utatoa Nakuru Town West ulete Nakuru Town East. Tunataka kukuambia hivi, tulikuwa tumekupea heshima kama kiongozi, tunataka ujue ya kwamba you are not the king of Nakuru Town. Wewe hauna monopoly ya violence katika town hii, na wewe hutapiganisha jamii hapa Nakuru Town. Wewe hutagawa watu wetu kwa misingi ya kikabila. Nakuru Town West umechaguliwa na watu ambao wengi sana wanamuunga Rigathi Gachagua mkono katika chama chake. Tuko na wafuasi wengi zaidi ndani ya Nakuru Town West. Wewe kusema ya kwamba Rigathi Gachagua hataweza kufanya mkutano Nakuru Town West, uko katika usingizi, na ninakuuliza uamuke. Firimbi ya mwisho umeipiga mwenyewe. Wale watu ambao wamekuwa wakikuchagua ni watu ambao si wa jamii yako. Tafadhali wacha kupiganisha watu wa jamii yako na watu wa jamii zingine katika Nakuru Town West. Sisi tutapanga mikutano ya siasa Kenya hii kikatiba, tuko na haki ya kuongelesha kila mtu popote pale katika taifa la Kenya. Wewe huna uwezo, na ninakwambia hauna uwezo wa kusimamisha DCP party leader kufanya mkutano katika Nakuru Town West. We shall plan for meetings. And if you think you are the king of violence, we are daring you to plan. We shall be there and we shall mobilize our supporters. We shall mobilize our security. We thought that because the government said there will be no goons in political meetings, that you also had it. Now that you have shown us that you have your own goons, we shall be prepared and we shall secure our meetings. We shall give an opportunity for our party leader to come and address and sell his manifesto to the people of Nakuru Town West. On the issue of saying that you are going to cause violence in Nakuru Town East and stop Rigathi Gachagua's meetings, we are telling you we can even stop you from accessing Nakuru Town East if that is the behavior you are going to come with. Mheshimiwa Arama, keep off your nonsense to yourself. Keep off your ego to yourself. Declare what values you stand for. It is clear you are in UDA. Stop hiding. Stop the hypocrisy of hiding in Jubilee. Just declare that you are a staunch supporter of UDA. For what happened also in Salgaa, we know who planned for it.
We were able, even after trying to stop us from accessing Rongai town, tuliweza kupeleka kiongozi wetu pale na viongozi wa kitaifa na wakaweza kufanya mkutano. Vijana walipangwa wakapiga magari zetu na mawe. We want to tell you, Mheshimiwa Chebol and your team and Susan Kihika, the DCP movement, the opposition movement is unstoppable. You will have to submit to the people who elected you. It is not either whether you like it or not. It is clear the movement is swelling, is becoming big, it will overrun you. Just accept that the people have moved. Accept the party of DCP is the strongest party. It has the biggest following. Admit and accept, and we move on. This is a revolution that is unstoppable and it will not leave you standing. Hii serikali, na tunauliza mahakama na polisi waache kuwa na double speak, waache kuwa na favorism on one side. Wale wa upande wa serikali wakiongea matamshi ambayo inaleta hali ya taharuki kwa wananchi, ambayo inaharibu amani, tumeona hakuna kitu wanafanyiwa. Mmoja wetu akijaribu kuongea, unashikwa, unavurugwa, unasumbuliwa, unatumiwa askari. We want to tell the judiciary and also the police, your duty is only one, to respect the constitution of this country. The police to enforce the laws of this country without favorism, without applying a double speak. Mtu akifanya makosa, awe ni wa upinzani ashikwe, awe ni wa serikali ashikwe. Tungetaka taifa letu, tumeunganishwa na katiba, kila mtu aheshimu katiba. Serikali na kiongozi wake aliapa kwa katiba na akaapa ya kwamba ataheshimia na atalinda wananchi na mali yao, ahakikishe ya kwamba matamshi kama yale ya Kaluma ikitolewa na yale ya wale wengine wa upinzani, hata yeye akamatwe, apelekwe gerezani, ajibu mashtaka kama wale wengine. Hatuna ajenda namna gani? Ajenda yetu ni kurudisha taifa letu kwenye barabara ya maendeleo, barabara ya kuwajibika, barabara ya kumaliza mauaji, barabara ya kumaliza kurudisha hali ya afya katika laini, barabara ya kurudisha capitation katika mashule zetu, barabara ya kuleta kuheshimu katiba ya Kenya. Ajenda yetu ni kubadilisha mambo mabaya yote ambayo yamefanywa na serikali iliyoko kwa sasa. Walipata nchi ikiwa na mipango, walipata institutions za serikali zikifuata sheria. The president and his team overruns every institution. We want to return constitutionalism into this country and also give hope that this country can go back into order. Ni kawaida wakati chama kikubwa kama hiki kimetengenezwa na chama kina umaarufu mwingi, kila mtu angetaka kuingia pale ili aweze kuweka na kupata nafasi ya kujumuika katika uchaguzi na apate kuchaguliwa. Sisi kama chama tuko na maadili yetu, tuko na jinsi ambavyo tumepanga kufanya nomination zetu. Mliona vile tulifanya nomination zetu pale Ol Kalou, na zitafanywa namna hiyo taifa mzima. Wale ambao pengine walikuwa wamejificha upande ule mwingine na wanataka kuingia katika chama chetu, wananchi wanajua ni nani amekuwa akipigania haki zao, ni nani amekuwa katika msafara huu wa kukomboa taifa. Sisi hatutafunga mlango. Hata William Ruto akitaka kukuja na watu yake wakuje waingie DCP, sababu chama cha DCP ni chama ambacho kina maadili mazuri. Mwananchi ataamua ni nani atakayechagua. Jana tulimuona Kagombe akiingia pale Kiambu na akahama katika chama chake akakuja chama cha DCP. Wananchi wenyewe kwa sauti moja waliweza kumuongelesha. Sitaki kusema vile walivyomuelezea, lakini wananchi sio wajinga, wanajua ni nani wa kuchagua. Tunajua ya kwamba wakati wa siasa kama huu nyani huruka misitu, lakini wana rangi yao na wananchi wanawajua na watachagua wale viongozi ambao wamekuwa na wao katika vita hivi, katika ukombozi huu, na hakutakuwa na njia ama mpango kabambe ya kuingiza watu ambao hatujakuwa nao, ama watu ambao walikuwa wanapigana na sisi, ama watu ambao maadili yao ni ile ya chama ambacho kinakandamiza watu. Tunajua kuna wale wanaingia ili wakuje wakuwe makachero, wakuwa wakimpea ripoti ama wakipea serikali jinsi ambavyo tunapanga mikakati yetu. Viongozi wa chama chetu ni viongozi ambao wana ushawishi mkali, ni viongozi ambao they have an understanding of how the country is running. They get intelligence now and then, and they know who is coming to solicit information. They know who is coming to DCI the opposition, and we understand them fully. So as a party, as an opposition, we are open to everyone. This is a movement. I have said it will overrun and outwit everyone.
Thank you.
Okay, kwa jina naitwa Daktari William Wachira na mimi ni coordinator wa Nakuru County DCP na pia hapa Rift Valley region. Siku ya Ijumaa tulishuhudia kisa ambacho kimetushangaza na kimeshangaza watu wote hapa Nakuru na pia Rift Valley. Sisi kama wakaaji Wa Nakuru County. Tuliketi chini tukamwalika kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua akuja tutembelee. Na tulipoanza maandalizi, kuna watu walienda wakaketi chini pale na wakakuwa na mipango ambao wamezoea. Na mimi nashukuru wakazi wa Naivasha, Gilgil, Nakuru East, even Nakuru West, na Njoro, Molo and Rongai kwa kumkaribisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini kuna matukio mawili ambayo imetuaibisha sana sana sana. Na mimi naomba ndugu yangu Mheshimiwa Arama, you are my big brother, but what you did on Friday, it really demeaned you as a leader in this county. Na viongozi wengi wanafikiria venye hawajaelewa hii siasa ya Kenya imebadilika. Siasa ya Kenya si ile ilikuwa ya goonism, siasa ya Kenya si ile ilikuwa ya uongo. Na tunamshukuru sana party leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu amebadilisha mawazo ya wengi. Na siasa ambayo tuko nayo katika Kenya na ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua sio siasa ya pesa, sio siasa ya ukabila, sio siasa ya vita, ni siasa ya kuelimisha wananchi waelewe venye serikali hufanya kazi. Na mimi ningependa kusema, kwa sababu sio mtu wa maneno mingi, Mheshimiwa Arama, ningependa kukukumbusha, watu wetu ni watu wavumilivu. Watu wetu ni watu wanapenda amani. Watu wetu ni watu ambao wanapenda jamii zingine na wanafanya kazi kwa pamoja. Nikukumbushe tu mwaka wa 2007 watu wetu walipigwa kila mahali after election. Wakapigwa kabisa, tulikuwa tumenyamaza. Lakini ile siku tuliamuka, wewe, the rest is history. I want to caution you, don't try us and don't try to raise animosity amongst the community here in Nakuru and Rift Valley. Katika Nakuru, kila chama imekaribishwa kuja piga siasa yako, iwe Jubilee, iwe UDA, iwe nini, lakini sisi kama wana DCP hatutakubali kukandamizwa na mtu mmoja ambaye anataka kuleta animosity ya katika community hapa Nakuru kwa sababu ya ubinafsi wake. And as a coordinator, I will lead from the front. And I urge all the DCP aspirants to come out in large numbers to condemn what happened on Friday in Nakuru West and Salgaa. And we know those people who did that. Ya mwisho niseme, chama cha DCP, hii Nakuru yote na Rift Valley yote, hii ni ngome ya chama cha DCP. And I want to tell Kenyans that as per now, we have more than 250 aspiring candidates in our party. Tuko na aspirant 250 na kuendelea ambao wanapigania hizi viti ambazo ziko. Na mimi ningependa kusema kama coordinator wa Nakuru, Nakuru ni ngome ya DCP, Rift Valley ni ngome ya DCP, na tutapata viongozi kutoka governor mpaka MCA kutoka hapa Nakuru na Rift Valley katika chama chetu cha DCP. Na niseme hivi, chama chetu ni cha wazi, na ningependa kuambia wakaaji wa Nakuru na Rift Valley, zile election zote tumeshuhudia zikifanywa, kuna watu ambao walijifanya ni miungu hapa Nakuru na Rift Valley, ati wasiposema ni wao husema viongozi ambao wanachaguliwa na wenye hawatachaguliwa. Unakuta kama kaunti hii, unakuta katika nyanja zote za nini, nafasi zote za uongozi, mtu anaweka familia yake, anaweka ndugu zake, anaweka marafiki zake. And that is why we have a problem here in Nakuru. Na katika msimu huu wa siasa tukielekea 2027, I want to urge the Nakuru people and the Rift Valley people wachague kiongozi ambaye anastahili na sio kuambiwa na mtu ati huyu ndiye anafaa, mnaanza kupangwa. Raundi hii hatupangwigwi this time round na hamtatupanga. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua. This is the first time We are seeing a democratic party giving us an opportunity to elect the leaders that deserve to serve the people here in Nakuru County and will not allow. Na ndio maana unaona hii majibizano inaanza kuingia, hii mivurutano imekuwa pale na pale, kwa sababu watu wengine wenye walikuwa wanakulia hizi nafasi zimepotea. Na mimi nawahakikishia wakazi wa Nakuru na pia viongozi ambao wanapigania hizi viti, as a party we shall conduct free and fair nomination. Tumepata syllabus pale Ol Kalou, tumepata marking scheme pale Ol Kalou, na saa hizi tunapanga, tunaandika zile footnotes so that we know the direction that we are going as Nakuru people. As I finish, I want to say this. Kupitia uongozi wa Rigathi Gachagua na chama cha DCP, all the tribes ama tunawaita namna gani?
Communities.
All the communities that are living here in Nakuru watakuwa kwa meza. Tutapanga venye hizi viti zote tutagawana, either ni za kupigania viongozi, either ni kule County Assembly tukishinda mpaka National Assembly, kila community katika chama cha DCP iko kwa meza, and we shall seize this opportunity ya kujenga kaunti yetu upya. Na Mungu awabariki.
Tuko na kijana ambaye ni youth.
Son, mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama ya DCP hapa Nakuru County. Kwanza kabisa ni kushukuru watu wote wa Naivasha, kuanzia Naivasha hadi Rongai, kwanza kujitokeza in large numbers kukaribisha kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Pili ni kukashifu vile ambavyo kulifanyika upande wa Nakuru Town West, ward ambayo inaitwa Kaptembwa, na pia pale upande wa Rongai. Kiongozi wetu aliweza kuattackiwa with the goons. Hao vijana, they don't represent the stand of the youth in Nakuru County. The stand of the youth in Nakuru County is solidly one term, and I maybe urge all the youths from Nakuru County not to not be used for political sabotaging of leaders. Ukienda kukutwa na kiongozi kama huyo ambaye aliweza kuattack kiongozi wetu ambaye tunamjua sisi wote, ambaye ni Samuel Arama, kiongozi ambaye aliweza kuuliwa upande wa Nakuru Town West. Sisi kama vijana, kijana yote ukiweza kutumwa kwenda kuharibu hizo mikutano, unyoshe mkono yako mbele, useme ekelea hapa hivi nafasi za kazi. Unyoshe mkono tena, uulize huyo kiongozi amerepresent hiyo sub county aje kwa bunge. Unyoshe tena mkono uulize, where was him when the finance bill was tabled in the National Assembly? Those are the members of parliament who went and proceeded and elected and voted in for the finance bill. Those are the members of parliament ambao waliweza kufanya hivyo so that our Gen Zs and our youth to be killed. So vijana wetu, mimi ningetaka kuwaurge kama kiongozi wenu wa vijana hapa hivi Nakuru County, tusitumike for political sabotaging. Sisi ndio vijana ambao tunaumia na sisi ndio viongozi wa sasa na pia wa kesho. Tusiweze kujitumiza kwa vitu kama hizo. Sisi kama vijana, kama ambao wanasoma, kama kwa hizo macampuses na colleges, kuna mambo ya funding ambayo iliweza kutolewa na kiongozi wa nchi ambaye anaitwa Kasongo. So sisi tunataka kusema sisi kama vijana tukufurahishwa na hiyo jambo. Sisi tungetaka education funding iweze kurudi, na pia we want an education system that favors all people, because education should cut across to the young and the old and also for the rich and the poor. So mimi kama kiongozi wa vijana na I strongly condemn those activities which was done by those leaders from Nakuru Town West and Nakuru Town East. Be blessed.
Twende Kikuyu.